Tanzania tumejiandaa vizuri kutokana na mchezo huu, ni mchezo muhimu sana kwetu. Ukiangalia mchezo uliopita tumeweza kushinda, lakini mchezo huu pia ni mchezo mgumu kwa upande wetu sisi, lakini mimi natumaini kabisa mashabiki watakapojitokeza kwa wingi, naamini watarahisisha mchezo huu wa kesho kutwa. Mechi kama mechi naitamani kwa sababu mchezaji kama mchezaji lazima utamani kila mechi kucheza, kwa sababu hizi ndio mechi za kuonekana, unaelewa. Mechi iliyopita tumeweza kuperform vizuri, nimeweza kuperform vizuri. Kwa hiyo mwalimu atakaponipa nafasi, moto ndio ule ule. Naomba.
Kwa wachezaji, na tumejiandaa vizuri kwa sababu kama alivyoongea mwalimu, michezo mitatu iliyopita nyuma tukupata matokeo ndani ya dakika 90, lakini kila Mtanzania alikuwa anataka ni timu kwenda next round. Kwa hiyo mimi naamini kwa mazoezi ambayo tulifanya, marekebisho ambayo wamefanya, kwenye mchezo wa kesho tutapata matokeo. Morali ipo juu, morali ipo juu, na hii timu ni ya Watanzania wote. Sisi tuliopewa nafasi ya kuwepo kwenye kikosi kwa muda huu ni Watanzania, lakini na nyinyi wote ni Watanzania. Kikubwa tushikamane, naamini hamasa ni kubwa, tuendelee kushikamana, tuipiganie nchi yetu. Naamini kila Mtanzania anataka kuona Tanzania inakwenda kule ambapo wengine wapo. Kwa hiyo tuhimizane.
Kiukweli tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu kiukweli, wachezaji wako vizuri na wana morali kabisa kwa ajili ya mechi ya Jumapili. Japokuwa tuna imani mechi itakuwa ngumu, tunacheza na Sudani, lakini kiukweli wachezaji wako katika hali nzuri na wamekuwa wakifanya mazoezi kwa kujituma na kukionyesha kitu gani wanataka kukifanya Jumapili. Na imani tutafanya kile kitu ambacho Watanzania wanahitaji timu ya taifa ifanye. Tumekuwa kama kawaida yetu, tumekuwa tuna vikao vya wachezaji mmoja mmoja, wachezaji wawili wawili, watatu na kwa jumla. Kwa kweli kila mmoja ana hamu afanye vizuri, ukichukulia kwamba game hiyo ndo inatupa sisi nafasi ya kwenda kucheza katika CHAN. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa hilo na jinsi ambavyo wanavyokiongea wachezaji inatupa matumaini makubwa.
Sitakuwa na maneno mengi sana, lakini zaidi ni kuwajulisha tu kwamba timu yenu ikoje. Vijana wako vizuri, tumetrain vizuri. Kwa ujumla wake wako tayari kabisa kuitetea nchi yao kesho. Kiufundi tuko vizuri. Najua mechi mbili tatu zilizopita kuna vitu ambavyo vilionekana, mazuri yalionekana na mapungufu yalionekana. Kwa hiyo sisi kama walimu na chifu wetu mwalimu mkuu, kuna program ambayo tumetengeneza kwa ajili ya mechi hii, tumeifanya vizuri. Labda niseme tu zaidi ya asilimia 95 tumefanya vizuri kama vile ambavyo program ilikuwa imepangwa kufanyika. Kwa hiyo naamini kabisa Mungu akijali kesho kwa uwezo.